Tupigie Mama Buru makofi mazuri, tumpigie zaidi ya hayo. Asanti sana Mama Buru, umetuongoza vizuri na nitwakiigua wega. Mwathani akumio. Niĩ naniĩ ngiuge atĩ ndoka ndĩ mũhonoku. Harĩ arĩa matanjũĩ, njĩtagwo ithe wa Mbũrũ. Mwathani akumio. Mũtikĩhũrĩre karũhĩ onaniĩ. Nashukuru Mungu wa mbinguni kwa sababu ya kuniokoa na kunifikisha mahali hapa. Ũndũ ũyũ ndiroya tarĩ wa kawaida, ninajua ni neema ya Bwana kutufikisha hapa. Na vile vile hata wewe najua una jambo la kusema kumshukuru Mungu wa mbinguni. Jambo la pili niseme ni asanti kwa uongozi wa kanisa, ukiongozwa na ofasia wetu na wale wanashughulika na mambo ya kupanga, sababu waliona ni vizuri nikuje nisimame hapa siku ya leo. Bwana asifiwe. Vile vile si tuwapigie makofi mazuri. Siku ya leo kama sitapoteza wakati kwa sababu mambo mengi tunayaelewa. Leo nataka tuangalie neno la Bwana katika ufalume huu tulioko ndani yake. Mwathani akumio. Katika hii ufalume tulioko ndani yake, lengo letu kubwa ni kufika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na kuokoka ni jambo moja ambaye ndio funguo ya kuonyesha umeanza safari. Jambo la pili ni kuingia katika msafara. Mwathani arogocwo. Na jambo la tatu ambaye tunategemea sana na kila mmoja ako na nia ni kufika mbinguni. Bwana asifiwe sana. Na leo nataka tuangalie neno la Mungu kuhusu hii safari. Hii safari iko na mambo mengi ndio tufike mbinguni. Na kuna maahadi mengi imeahidiwa. Waliotutangulia, Biblia inasema ya kwamba waliahidiwa nchi njema iliyo na asali na maziwa, nchi ya Kanani. Bwana asifiwe. Na ithuĩ twĩrĩirwo muoyo wa tene na tene. Na ukisoma Biblia, kuna wale ambaye waliahidiwa hiyo maneno, wengi wao hawakufika. Mwathani agocwo. Kwa sababu gani? Walikuwa na tamani wafike, lakini kwa zile ahadi zilikuwa zimewekwa ama kwa pale njiani walishindwa kufika. No nĩ ndĩrakĩgoca Ngai tondũ ithuĩ nĩ tũgaki ĩra ũcio ũngĩ onawe nĩ ũgakinya. Mwathani akumio. Kuna mambo mengi ambayo imeandikwa kwa Biblia, lakini leo tutajifunza machache kwa sababu ya muda wetu, na tutaangalia mambo matatu. Kutoka level hii uingie level ingine. Ndio, na leo tutaingia ndani kidogo tuangalie mambo kadhaa, na tutaenda enda kidogo ndani kidogo tuone. Na jambo moja na kwa ndio ufike, ni lazima umuelewe huyu Mungu anafanya kazi namna gani. Jambo la pili ni lazima umuamini. Jambo la tatu ni lazima ujue siri zake. Mwathani akumio. Kuna mambo mengi, lakini ukijua haya siri mambo matatu, tukipata nafasi siku ingine tutakuja kujifunza zingine, lakini leo tunataka tuangalie haya mambo matatu na ni ya muhimu sana. Bwana asifiwe sana. Jambo moja la ndio Mungu muandamane na yeye, ni lazima utoke level hii uende level ingine, ndio aweze kukuongelesha. Bwana asifiwe sana. Na niseme ya kwamba kuna neema ya kila mtu. Lazima utoke kwa neema ya kila mtu uingie kwa neema ingine. Bwana asifiwe sana. Katika ulimwengu huu kuna neema ya kila mtu ambaye ni haki yake kuwa na neema hiyo. Mwathani akumio. Kuishi, kuna neema ya Mungu ambaye ni ya kila mtu wote. Mwizi, muuaji, mfanyi maneno nini na nani, nafaa kufanya nini, kuna neema ambaye yako naye ya Mungu.
Either wĩ mũhonoku kana ndũrĩ mũhonoku, kana wĩkaga atĩa kana ũthiaga atĩa, nĩ kũrĩ neema ya Ngai mũndũ akoragwo nayo. Ĩyo nĩ ya mũndũ wothe. Ta ũrĩa kwanyu we ũkoragwo na ũhoti wa gũikara kũu, either wĩ mwega kana wĩ mũũru, uko na sababu ya kuishi kwenyu nyumbani. Hakuna mtu anaweza kukufukuza. Ndugu wako hawezi kukufukuza, baba yako hawezi kukufukuza, maana uko na haki ya kuishi wapi? Kule. Vile vile katika wokovu ama dunia hii, kila mtu ako na neema ya Mungu ambaye anastahili kuishi. Lakini kuna level sasa unatoka ndio muandamane na yeye, muelewane. Mwathani akumio. Na tutasoma Bible katika kitabu cha Mwanzo. Hii hadithi ni ndefu, lakini tutaiangalia tu kidogo. Amesema leo tutaangalia kuhusu hatua na kujua siri za Bwana. Jambo moja ni kwamba ndio muende na Mungu ni lazima mkuwe mmejuana. Na jambo la pili na ni muhimu sana, ni lazima mkuwe mnaongea. Mwathani akumio. Katika kitabu cha Mwanzo 12, na tunaelewa hiyo maneno, hadithi tunaielewa sana. Tunaona mtu anaitwa Abrahamu ambaye ndio baba wetu wa imani. Kuna mambo aliambiwa hapa katika kitabu cha Mwanzo 12. Biblia inasema ya kwamba Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakaye kuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiayo, naye akulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tunaona huyu mtu anaitwa Abrahamu, na Biblia ukisoma mahali pengine inasema ya kwamba Abrahamu hakuwa maskini, hakuwa mtu hahehahe, maana hata huko alikuwa tajiri. Bwana asifiwe. Lakini Mungu akamkuta, maana alikuwa anataka waishe pamoja na waongee. Akamwambia, sasa mimi ninaona wewe tutapelekana. Na ndio nimekwambia lazima muwe mnaongea. Either uwe muombaji, unaweza omba lakini usikie Mungu hajaongea. Bwana asifiwe. Lakini kuna kitu muhimu na za maana sana. Wewe ukiwa Mkristo ambaye umetoka level ya neema ya hivyo hivyo ukaingia level ingine, uwe ukisikiliza kama wewe mnaongea na Bwana. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu hatari kama hujafika level ya kwamba Mungu mnaongea. Bwana asifiwe. Onayo ũngĩkorwo na mũrata mũtararia rĩ, nĩ mũrata waku no mũtiaragia, mtaelewana aje? Hamwezi elewana. Bwana asifiwe. Unaomba usiku mzima, unaomba kesha mzima, lakini asubuhi unasikiliza, unasikia hii Mungu hakuongea. Bwana asifiwe sana. Na ukisikia mtu akisema ya kwamba mimi sijajua vile Mungu anaongeaga, Bwana asifiwe. Sasa Abrahamu ambaye ndiye baba wetu wa imani alikuwa wanaongea. Mungu akamkuta akamwambia Abrahamu, toka sasa kwa watu wanyu uende mpaka nchi nitakaye kuonyesha, nami nitakubariki. Akasikiliza na akaelewa ya kwamba huyo ni Mungu anaongea, na hakuwa akijua na ataenda wapi, hakuelezwa, aliambiwa mpaka mahali nitakaye kuonyesha. Hakuwa na shaka. Bwana asifiwe sana. Akaondoka na vitu yake. Na nashukuru Mungu kwa sababu kuna mtu mmoja ambaye ni ndugu, ni sijui kama ni kazi yake, alifuatana naye. Ũngĩtwarana na mũndũ urarĩrio nĩ Ngai, mũndũ mũrathime onawe no ũrathi, tondũ nĩ ũrĩiguaga aigua ũrĩa Ngai auga, nawe ũkarora ũkona. Mwathani akumio. Na ukiandamana na mtu ambaye anaongea na Mungu, Na mtu ambaye Mungu anambariki, hata uwe namna gani utabarikiwa. Maana Biblia imesema ya kwamba na jamaa wote wa duniani including mimi na wewe watabarikiwa kwa sababu ya Ibrahimu. Mwathani akumio. Hiyo ni hatua moja. Wakaanza kuendeshana na Bwana. Bwana asifiwe. Hatua ya pili, ukimsikiliza Mungu na muwe munaongea, kuna vitu atakueleza. Mwathani arogocwo, ambaye wengine hawatajua. Mutafika kiwango ya kwamba akitaka kukusaidia, Mungu huyu tunatumikia na Mungu huyu tunataka atufikishe mbinguni. Ndio nimekwambia leo tutaingia chini kidogo tuangalie mambo yake. Ni Mungu ambaye hapeani vitu bure. Bwana asifiwe sana. Ni Mungu hapeani vitu bure. Mnaongea, anakuambia utafanya hivi nami nitafanya hivi. Bwana asifiwe sana. Na uangalie. Kwa hivyo ni vizuri usikuje kusema siku moja ya kwamba Mungu hasaidiani. Mungu huwa anasaidiana. Lakini mkifika level ya kuongea ya kwamba mnaongea hivi hivi hivi, ni muraria. Mwathani akumio, ndaheanaga indo bure. Ndio Mungu anaitwa Mungu wa ahadi. Ndio ufike kwenye ahadi zake, ni lazima akuambie wewe utafanya hivi na mimi nitafanya hivi. Mwathani akumio. Nimekwambia hii hadithi ni kubwa, lakini tutalisomea juu juu kwa ajili ya wakati. Enda na mimi katika kitabu cha Mwanzo 15. Mwanzo 15. Tunajua hii hadithi sana. Abrahamu ametoka na Bwana. Bwana amemwambia waende mpaka nchi atakayemuonyesha, na tayari amefika. Na sasa akiwa kule wanaongea. Na mstari 15 mstari wa 4 Biblia inasema ya kwamba nalo neno la Bwana likamujia, nalo neno la Bwana likamujia likinena, huyu hata kurithi, bali atakaye kurithi katika viuno vyako ndiye atakaye kurithi. Akamleta nje. Bwana asifiwe. Mstari wa 5. Ministani tatuthomere kamuraini ga 5, 15 mstari wa 5. 15 kamuraini ga 5.
Agĩcoka akĩmumia nja akiuga atĩrĩ, "Rĩu ta tiira maitho ũbare igũrũ, ũtare njata okorwo wakĩhota gũcitara." Ningĩ akĩmwĩra atĩrĩ, "Ũguo noguo mbeũ yaku ĩkaigana."
Bwana asifiwe sana. Huyu mtu Bwana amempeleka mahali atakayemuonyesha, na wamefika mahali. Ndio ninakwambia ya kwamba ni lazima uwe ukisikiliza Mungu na muwe mkiongea, ndio uelewe vile anasema. Biblia ya Kiswahili inasema akamlete nje, akasema, tazama sasa mbinguni, kasihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyo uzao wako. Mwathani akumio. Akimwira riu ri, ukithoma hau rugongo ni hari handu Ibrahimu anjĩrĩirie gũ complain. Ndio nimekwambia utoke level hii uingie level ingine. Mwanze kuongea, mnaulizana maswali, anajibu na wewe unajibu. Bwana asifiwe. Shida ni kwamba ukiwa hauko ndani ya macho ya ndani hauwezi elewa, maana Mungu hatasimama hapa mwanze kuongea kama vile tunaongea na wewe. Sasa ni lazima uwe uko na siri ya vile anaongeaga. Mwathani akumio. Na unaweza pita baraka zako kwa sababu huna siri.
Unaweza kuanza kupika mbinguni kwa sababu huna siri, huelewi vile anaongeaga, akikuja huelewi, akiongea husikii. Bwana asifiwe sana. Sasa Ibrahimu alifika kiwango ya kwamba wanaongea, akamuuliza mambo mengi. Wewe uliniambia utanibariki, ulisema, ulisema. Sasa nimefika kiwango. Mungu akamkuta wakaongea, akamwambia Ibrahimu, toka nje. Akatoka. Akamwambia tazama mbinguni, akaangalia, angalia zile nyota, hesabu. Akafika mahali akasema siwezi hesabu. Akamwambia hivyo ndivyo nitakavyokubariki. Mwathani akumio. Ukisoma mstari wa 6 na utatusomea hapo Minister Ann, kuna kitu amemwambia. Wacha nisome na Bible ya Kiswahili. Akamwambia Bwana, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa haki. Jambo lingine ni lazima uwe unamwamini, hata kama humuoni unamwamini. Mstari wa 8, mstari wa 7 akasema, kisha akamwambia, mimi ni Bwana niliyekuleta kutoka Uru wa Kaldayo, nikupe nchi hii ili urithi wako, hii ili urithi wako. Akasema, e Bwana Mungu, nipateje kujua ya kwamba nitairithi? Tuthomere kamũraini ga 9.
Nake akĩmwĩra atĩrĩ, Ta njoera mori ya mĩaka 3, na harika ya mĩaka 3, na ndũrũme ya mĩaka 3, na ndirahũgĩ, na kĩana kĩa ndutura.
Mwathani akumio. Nimekueleza ya kwamba ukifika kiwango cha kuongea na Bwana na muwe marafiki, utaelewa ya kwamba Mungu utoke kwa neema ya kila mtu. Kwa neema ya kila mtu Mungu anaweza kukupea kitu, lakini ukiingia ndani ufike mnaongea, sasa ni lazima ujue siri zake. Mwathani arogocwo. Ujue kwa Mungu vitu hazipeanwi bure. Anakuahidia, fanya hii nami nitafanya hii. Abrahamu hata akiwa ameambiwa haya maneno yote, kuna mahali Mungu alikuwa anataka Ibrahimu aingie. Bwana asifiwe. Wakati waliongea hii maneno, Abrahamu alifika mahali akamwambia Mungu, umeniahidia mambo mengi na nimesikia na nimeelewa, lakini nitajuaje na nitafanyaje ndiri nijue? Ĩra ũcio ũngĩ akĩingĩra harĩa rĩu Ngai endaga aingĩre, akĩmwĩra rĩu rĩ, tutaweka ahadi na wewe ya kwamba nisipofanya hii maneno una haki ya kuniuliza. Kwa nini ahadi inakuanga? Nĩkĩ gĩtũmaga andũ magĩe na kĩrĩkanĩro? Nĩ tondũ nĩ harĩ kĩndũ ũngĩrandũra. Sasa akaambiwa, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwanajiwa. Mwathani akumio. Indo cia Ngai itionekaga oro ũguo raithi. Ngai nĩgetha akũrathime, Ngai nĩgetha mũtwarane nake, nĩ mũkinyanie handũ rĩu akwĩre atĩrĩrĩ, weka ũũ na niĩ ngwĩka ũũ, weka ũũ na niĩ ngwĩka ũũ. Ahadi ni nini? Ni kama vile imeandikwa katika kitabu cha Malaki, toa fungu la 10, nitolee fungu la 10, nami nitafungua dirisha za mbinguni. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo unaweza kudhani dirisha zinaweza funguliwa, haiwezi kufunguliwa bure. Bwana anasema nitolee fungu la 10 nami nijaribu. Kama hapa ni kama kumwambia Ibrahimu, nijaribu utoe hiki na hiki na hiki, nami hakika nikiwa Mungu nitakupea mtoto, na nimekuahidia miaka mingi. Abrahamu, ukisoma Biblia inasema ya kwamba akaenda akatoa, hakubakia pale. Usitoe vitu zako alafu ubakie pale.
Bwana asifiwe sana. Lazima ufuatilie. Biblia inaonyesha ya kwamba Abrahamu alipotoa zile vitu zote, alikaa pale akalinda. Ukisoma Bible inasema ya kwamba vitu zilikuwa zinataka kuja kukula zile vitu, ndege za angani, mahuru nimendaga kuria nyama icio, no Ngai ndokire ona ihenya. Ibrahimu akĩrira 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 akĩrira. Biblia inasema ya kwamba hata alipofika jioni akashindwa akalala. Ndio Mungu alikuja sasa akapokea zile. Mwathani akumio. Ndugathiĩ ũrehe indo ciaku ũige o hau no ũthiĩ. Nĩ ũkũrũmĩrĩra na nĩ ũkũgeria gũcigitĩra. Mwathani akumio. Bwana asifiwe sana. Ukijua hayo maneno yote tutakuwa tumesaidiana. Na mambo haya nimekueleza, lazima utoke level ya neema ya kila mtu uingie level ingine ambaye sasa wewe mtaongea na Mungu, mtapelekana, utasikia akiongea, utasikia akijibu, nawe pia utamueleza. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia Biblia kuna watu wanasema Mungu akasema, Mungu akasema, Mungu akaongea. Na usikue na haraka. Ukijua hizo siri, Mungu atakusaidia na atakulinda. Nikimalizia, kama umefanya hayo mambo yote, kuna siri ingine utajua ndio ukae mahali pa Bwana. Twende katika kitabu cha Zaburi 91. Mambo haya ni muhimu tukiyaelewa na tukijua, na tutaweza kumuelewa Mungu vizuri, na tutaweza kwenda na njia zake na tumuelewe vile anafanya kazi, na kazi yetu itakuwa rahisi. Bora kazi yetu ni tusimame mahali unastahili kiwango usimame. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 91, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Tathomere na itawanu kamuraini ka mbere.
Ũrĩa ũtũire ahithĩtwo ũhitho-inĩ wa Ũrĩa-wĩ-Igũrũ-Mũno arĩikaraga kĩĩgunyĩ-inĩ kĩa Mwene-Hinya.
Bwana asifiwe. Umesikia? Sasa mkipelekana na Mungu na ujue siri zake na ujue ahadi zake vile utakaa, sasa hautakuwa na shida nyingi, maana utakuwa umeketi kwenye mahali panastahili. Aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Hutakuwa na shida mingi, hutakuwa na wasiwasi, maana ukisoma hii Bible, hii maandiko, uteremke kidogo utakuta mambo mengine Mungu atakulinda. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno Ngai egũkũgitĩra wĩ thĩinĩ wa handũ haha, wĩikarĩte thĩinĩ wa kĩgunyĩ-inĩ gĩake. Ti kuuga mathĩna matigũgũkora, itakukuta kama wengine, lakini wewe utakuwa na kinga. Na kuna mahali Biblia inasema, hata hapa kuna mahali Biblia inasema ya kwamba akaambia Ibrahimu, usiogope, mimi ni ngao yako, nitakusaidia. Bwana asifiwe. Musa alipokufa, Joshua alipochukua ushukani, kuna mahali Biblia inasema ya kwamba wewe nikikufanyia haya mambo yote, kuna kitu utashuka. Ndio nimekuambia Mungu ufanye hivi naye afanye hivi. Akaambia Joshua, lakini uchunge kitabu hiki uliopewa na Musa, kiko na hii torati, kisitoke kinywani mwako, nami nitakuwa pamoja nawe. Mwathani akumio. Mstari wa pili inasema katika hiyo Zaburi, nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumainia. Jambo lingine ni kumtumainia Mungu, hata tatizo likiwa gani. Ukitoka level hiyo sasa ya kila mtu, ukifika kiwango ya kuongea na Bwana na kumsikiliza, utamtumainia.
Na akiona umemtumainia atakusaidia. Mstari wa 6. Tusome mstari wa 5. Tatuthomere kamũraini ga gatano, minister. Ututhomere kamũraini ga gatano ũkinyie ka mũgwanja.
Ndũrĩĩtigagĩra itebebia rĩrĩa rĩngĩũka ũtukũ, kana mũguĩ wa gũthĩrĩrĩka mũthenya, o na kana mũrimũ ũrĩa ũceerangaga na nduma, kana mũthiro wa kũgomania o mĩaraho. Rwere-inĩ rwaku andũ no kũringa thĩ ngiri ng'ima, mwena waku wa ũrĩo magwe 10,000, no wee ndũngĩkuhĩhĩrio nĩguo. Wee no kwĩrorera ũkerorera na maitho maku, wone arĩa aaganu makĩgwata kũrĩhwo ũũru wao.
Mwathani akumio. Ĩ handũ hau nĩ hega atĩa. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana. Kuna hofu inakuwaga usiku, na kila mtu wote najua hiyo. Lakini ukiwa umekaa kwenye uvuli wa Bwana, hautaogopa yale maneno, maana atakulinda. Hari handu Bibilia ya Gĩkũyũ yugaga atĩrĩrĩ, o haha mũraini ũndiũĩ kana wa kenda, ndũrĩmakaga kana ndarĩtĩkagĩria ũtharĩkĩrwo. Rĩrĩa ndĩrathomaga hau nĩ ndĩreciragia ũhoro wa mũndũ gũtharĩkĩrwo. Gũtharĩkĩrwo nĩ arĩkũgitagĩra ndũgatharĩkĩrwo, nĩ arĩkũgitagĩra ndũkagwe mĩtego-inĩ. Unajua katika nchi tunayeishi na katika mambo tunayekuwa naye, kuna mitego mengi tumewekewa na maadui, na Biblia inasema ya kwamba atakulinda kwenye ile mitego. Unategwa njiani, unategwa nyumbani, unategwa kila mahali, maadui wanakutega. Bwana asifiwe. Lakini Biblia inasema ya kwamba ukiwa umeketi kwenye uvuli wake, mabawa yake yatakufunika, hautaogopa mchale urukao usiku. Kwa hivyo usiku ni hatari. Usilale usiku kutoka saa 3 mpaka asubuhi. Jaribu tu, hata kama unaamuka kidogo, unaomba Mungu ukiwa kwa hiyo mahali unakuwaga, maana kuna michale irukao usiku. Bwana asifiwe sana. Na ukiangalia mambo mengi inafanyikaga usiku. Haya tutasoma siku nyingine hiyo. Mstari wa 9 mstari wa 8 inasema, ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo ya wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiye kimbilio langu, amemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mwathani akumio. Ũhoro wa gũtharĩkĩrwo, Ngai nĩ arĩkũgitagĩra ndũgatharĩkĩrwo. Waikara ũĩ kana ũikare umenyete ũrĩa mũrĩikaranagia nake. Bwana asifiwe sana. Atakusaidia. Leo tumesoma mambo matatu ya kwamba ni lazima utoke level ya watu wote, ufike level ya kwamba Mungu munaongea. Bwana asifiwe sana. Kama vile aliambia Ibrahimu, toka wewe kwa watu wenu uende mpaka mahali nitakaye kuonyesha. Kwa hivyo ni utoke level ya hiyo watu ufike kiwango ya kwamba Mungu munaongea. Na nikakueleza ni hatari sana ukiwa wewe ni Mkristo na umeokoka na unasema mambo ya Bwana na hamujafika kiwango munaongea. Hiyo ni hatari. Jambo la pili, ujue ahadi zake huwa anapeana namna gani. Tusiibe tu ahadi za Bwana ni za milele. Unafika kiwango ya kwamba akueleze, ukifanya hii nami nitafanya hii. Bwana asifiwe sana. Maana aliambia Ibrahimu, sasa wewe utafanya hii nami nifanye hii. Hiyo utakiwa na haki ya kumuuliza, ni ũrĩkoragwo na ũma wa kũmũrandũra. Mwathani akumio. Jambo la tatu, ujue mahali unaishi penye siri zake. Atakuokoa na mitego ya mwindaji, mishale irukayo usiku.
Atakulinda naye. Bwana asifiwe sana. One Mwathani akumio. Mutikihũrĩre karũhĩ tondũ ndarĩkia. Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Nĩ ngenaga nĩ gũkĩheo rĩmwe ngagĩũka gũkĩheana ũhoro na ngagĩcokia ngatho. Mwathani akumio. Na nĩ ndagĩcokia ngatho nĩ tondũ wa gũgĩthikĩrĩria, na Ngai amũrathime mũno. Nitakaribisha aliye na matangazo